Kila mwanadamu ana mapito yake na kila mwanadamu kuna sehemu ambayo alishawahi kupita na akikaa anasema basi kweli mimi nilipitia changamoto fulani. Kwa hiyo bwana, usiombe upite kwenye mateso, usiombe upite kwenye sehemu ambayo Mungu kakufanya kama mfano. Hivyo bwana, ujue ukifanywa mfano basi jua jamii nzima itakushangaa vile ambavyo wewe unavyopitia. So bana, Malkia Rose Muhando ameweza kukumbuka kile ambacho alichokipitia hapo nyuma na aliweza kuposti picha ambayo yupo na Stefan Kasolo, na Malkia Rose Muhando aliweza kuandika maneno ambayo yanasema, I was once considered a light off by the whole industry. No one wanted to touch me, associated or help me. Everyone laughed, thought it was over, but God did. I will never make that mistake lighting off of human being because of public opinion. I believe in everyone potential. So bana, haya ni maneno ambayo tukiyatafsiri kwa Kiswahili yanasema kwamba hajawahi kuwa na dustbin kwa binadamu yoyote. Mungu anatupenda sote. Niliwahi kuchukuliwa kuwa mtu wa kuandikiwa na tasnia nzima. Hakuna aliyetaka kunigusa, kunishirikisha wala kunisaidia. Kila mtu alinicheka akafikiri yameisha, lakini Mungu ndiye aliyenifanya. Hatawahi kufanya kosa hilo na kumwacha mtu yoyote kwa sababu ya maoni ya umma. Ninaamini katika uwezo wa kila mtu. So bana, haya ni maneno ya Rose Muhando ambayo aliandika kwa Kiingereza, lakini nimeyatafsiri kidogo ili uweze kuelewa ni kipi ambacho Malkia Rose Muhando aliweza kukizungumza. So bana, ukitazama hiyo picha utamuona Malkia Rose Muhando akiwa tofauti kabisa. Ni picha ambayo hatukuwahi kuiona before, lakini ameamua kuiweka hiyo picha na kama vile anakumbuka kile ambacho alichokipitia. Kama tunavyokumbuka Malkia Rose Muhando alipitia changamoto nyingi sana ambazo hakuna mtu ambaye anayemfuatilia Rose Muhando na asizijue. So bana, ukiangalia hata hapo kwenye mkono wake utaona kuna bandage. Na kama ukimtazama Malkia Rose Muhando sasa hivi utamuona kwenye mikono yake hiyo basi kuna makovu. Hayo makovu ambayo yanasadikika alikuwa akichomwa moto. So bana, ni mapito ambayo hawezi akayasahau. So bana, drop comment na wewe hapo umpe faraja Malkia Rose Muhando, utakomentisha kinoma noma kama utakomentisha comment, lakini pia kama umesubscribe Madola pia utakomentisha kinoma noma. Bye bye.